Ambapo unaponitazama na kunifuatilia, huenda uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, mahala popote pale ulipo, ni mwinjilisti Paschal Cassian tena, na leo nimetembelea katika mji mmoja ambapo unapakana kidogo na nyumbani, namaanisha pale Mwanza. Niko Tabora na bahati nzuri nimetembelea wakala mmoja na akanipa ushuhuda. Sasa na mimi nikaona ni vyema zaidi miongoni mwa shuhuda ambazo zimekuwa zikisisimua kwenye maisha yangu. Nikakutana na mtumishi mmoja ambaye ameona si vyema basi afike hapa tupate mawili matatu. Utamfahamu hapa na yeye atajiintroduce namna ambavyo Mungu anavyowatumia watu. Mtumishi wa Mungu, wewe uko hapa kwa muda gani?
Mimi niko hapa Tabora kwa tangu mwaka 2016
Ongeza sauti kidogo. Toka mwaka 2006, 16.
na 16.
Na ni mzaliwa wa hapa ama ni mtu wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha.
Mzaliwa wa mkoa wa Arusha.
Hapa Tabora nimekuja kwa ajili ya utafutaji tu wa maisha.
Okay, manake wewe ni Mchaga.
Mimi ni nusu Mchaga, nusu Mburu. Kwa maana ya baba ni Mchaga, mama ni Mburu.
Ni Mburu.
Yeah.
Okay, maana yake imani yako ni ipi, mtumishi wa Bwana?
Mimi nimeokoka, imani yangu ni ya Kikristo, kwa maana kwamba nimeokoka na kutumikia Mungu na niko katika safari ya kwenda mbinguni.
Amina. Na tuseme kwamba kwa kutambua sasa watu kwa hapa Tabora wanakufahamu kwa jina gani?
Wananifahamu kwa jina la Raymond Gerard.
Hebu nielezee sasa mkasa ambao umesababisha mpaka tukawa tumeweza kuamua kuwashirikisha watazamaji katika mabara tofauti wanaotutazama. Ilikuwaje mpaka ukanifahamu mimi?
Mimi nimekuwa nikikufuatilia kwenye vyombo vya habari na kwa sababu ni mwanaharakati wa Injili,
Ndio. Sogeza kidogo, ndio sauti.
basi nilipenda zaidi Injili yako ulikuwa ukihubiri na ambayo unaendelea kuihubiri, na pia yale nyimbo zako pia nimekuwa nikizipenda na nimekuwa nikizifuatilia kwa sababu zinaeleza uhalisia na ukweli halisi wa Injili tulionayo sasa, na ambayo pia watu wengine wamekuwa wakijiingiza humo na kuvuruga utaratibu wa kimungu wa uhalisia wenyewe na ukweli jinsi ulivyo.
Ndio. Ndio. Naam. Wa maisha. Okay.
Na
Naam, wakati napata ajali umenidokeza kidogo, kuna hali fulani ambayo ilitokea kwako kwa msukumo wa Mungu kutokana na kusukumwa na huduma nilionayo. Kuna nini kilitokea we baada ya kupata hizi taarifa?
katika kufuatilia kwenye vyombo vya habari, wakati ukienda maeneo mbalimbali ya kuhubiri Injili, nilipata kusoma taarifa kwenye mitandao kwamba umepata ajali.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Sikumbuki vizuri ni mwaka gani, na imani imepita miaka michache hapa, minne sasa, lakini nilipozisoma habari zako, na kwa sababu pia nilikuwa nikivutwa sana na wewe kutokana na huduma ulizokuwa ukizifanya za uimbaji na kuhubiri Injili, basi niliona ile taarifa kwamba umepata ajali na umeumia na hali ilikuwa mbaya, ulikuwa hospitalini.
Minne sasa. Ndio. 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 Amen. Ndio. Ndio.
Sasa ukarekodi video moja na ukairusha kwenye mitandao.
Ni kweli kabisa.
Moja ya mtu ambaye aliona video ile ni mimi, na baada ya kuiona ile video nilipata uchungu sana.
Ndio.
Nikiwa hapa Tabora, kwa kweli nilipata uchungu kwa sababu ulikuwa ukiomba watu mbalimbali msaada.
Ndio.
Nakumbuka hata kuna wimbo ambao
Ndio. Utakufa unajiona.
unakufa unajiona. Kwa hiyo ulikuwa ukiuimba ule wimbo, pengine ilikuwa ni kipande ulikaingiza kwenye ile video.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikapata uchungu mkubwa, na siku ile nilikuwa nimetoka kwenye shughuli zangu za utafutaji, nikawa ninayo shilingi 50,000 pekee.
Ndio. Na. Ndio. Ndio. Amen.
Nikasukumwa, nguvu ya Mungu ikanisukuma, nikaanza kutembea huku nikielekea kwa wakala nikiwa natoa machozi.
Na. Amen. Amen.
Na nilipofika kwa wakala, basi nikaituma ile fedha.
Ndio.
Na wakati ninatembea niliwasiliana na wewe, nikakwambia nimepata hizi habari, natuma kiasi nilicho nacho ambacho ni shilingi 50,000, pengine kinaweza kikawa msaada walau kidogo Ambao unaweza kufanyika katika tatizo hili.
Amen. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu mahala popote pale ambapo umekuwa ukinifuatilia, hizi ni shuhuda ambazo zimekuwa zikinisisimua mahala pote ninapozunguka. Bara la Afrika nimekuwa nikizunguka, nimekutana na watu wenye shuhuda mbalimbali ambazo Mungu aliwatumia. Mungu aliwatumia kuweza kunisimamisha ama kuniimarisha kwa namna moja ama nyingine. Ninajua ya kwamba huduma yangu imekuwa ikifuatiliwa ulimwenguni, na kwa kweli watu waliposikia habari ya janga ambalo lililonipata, ajali iliyosababishwa na nguvu za giza, ninamaanisha Freemason, nguvu za giza ambapo ilipelekea kuweza kama unakumbuka, ilipelekea kuvunjika paja, goti kutoka, mkono kuweza kufyatuka, yaani kufyatuka huku, kibofu cha mkojo kikawa kimepasuka, utumbo mdogo katika vipande vitatu, na kiuno pia kuweza kufyatuka, na kibofu sasa ndo kikawa kimeziba, manake mpaka kwa neema ya serikali na Watanzania na dunia kiujumla kuweza kunipeleka nchini India kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo miongoni mwa wahusika ambao walisapoti na kutana na shuhuda kama hizi. Kwa hiyo shuhuda kama hizi kwangu zimekuwa zikibeba hisia zangu na kutamani kuzitunza hata watoto wangu watakapokuwa wakikua waweze kuona jinsi ambavyo Injili ambavyo nilivyoipigania na wao, kwa sababu ninayo matumaini kwamba watakuwa ni watumishi. Kama unavyoona watoto wangu wote ni waimbaji, mwingine naona ana karama ya kichungaji, na wote ninawalea katika mfumo huo. Ninatamani kabisa wasimame katika njia ambayo mimi nimeipitia. Bwana akubariki sana rafiki yangu mahala ulipo. Ngoja nikwambie, unapoona mtu ana matatizo, unapomwona mtu ana shida, usije ukaona kwamba labda yuko mbali. Msaidie, mhurumie, fanya hicho, kwa sababu huwezi kujua katika ulimwengu utazungukaje. Sasa tazama huyu mtumishi, ni miaka imepita sasa, ametenda, lakini tumekutana. Fikiri, huenda kuna jambo jingine ambalo Mungu atalifanya. Watoto wake hawa wanaweza kusaidiwa na watoto wangu, kwa maana hii video tunaitunza hapo katika YouTube, ipo daima, huwezi kujua. Na niseme jina lako ulisema ni nani rafiki yangu?
Mimi ninaitwa Raymond Gerard Lenga.
Raymond. Aha, hebu watajie labda namba mawasiliano, labda watu wanaweza kukupata, kumbukumbu zaidi kabisa hii, labda hata wajukuu zangu na watoto wangu wakaja kutafuta mtu kama wewe.
Mimi ninaitwa Raymond Gerard Lenga, ni mkazi wa hapa Tabora Manispaa, eneo la Ipuli.
Ndio. Amen. Kipuli.
Namba yangu ya simu ni 0689 13 47 77.
Amen. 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 Amina. Mtumishi na wewe mtu ambaye uliyeko hapa, hapa ni Tabora. Rafiki yangu unaweza ukawa unatembelea Tabora. Huu mtaa unaitwaje?
Huu mtaa unaitwa Ipuli Msufini.
Ipuli. Unaweza ukatembelea hapa Ipuli Msufuni, eh?
Msufini.
Msufini, ambapo hapo unaweza ukaja kupata huduma ya kuweka pesa. Yupo na mke wake huku ndani. Hebu mama simama kidogo, watu wakuone bwana. Unaweza ukaja kuwahudumia hapa watu mbalimbali, huwezi kujua. Ukifika hapa sasa Ipuli, unaweza ukaja ukapata kuhudumiwa na hii familia. Hii familia ni ya wapakwa mafuta wa Bwana. Basi nikutakie tu neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali popote ulipo, tuendelee kuombeana. Safari ni ndefu, safari ni ndefu sana na inasonga, lakini hivyo hivyo tuendelee kusonga, tujitie moyo, maana najua muda sio mrefu parapanda italia. Vyote vimeshatimia, yote yameshaonekana, tunachongoja tu ni unyakuo. Je, uko tayari? Naamini hii familia wako tayari. Je, na wewe uko tayari? Pokea Yesu kama bado hujampokea, ili uandikwe jina lako katika kitabu cha uzima. Nikutakie neema na baraka za Kristo Yesu. Amen. Asante sana.